Kuongeza uzalishaji wa vyakula kwa wakazi wa pwani na nchi nzima kwa jumla. K. Samiu, Runinga ya Citizen.
Na ukosefu wa maji safi shuleni na sodo kwa wasichana katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia umesalia changamoto kuu kuhakikisha wanafunzi wanafanya vyema katika masomo kama wenzao wa kiume. Changamoto hizi pia zikitajwa kuchangia idadi kubwa kukosa shuleni mara kwa mara. Jane Cherotich na taarifa hii.
Kwa wasichana hawa wa shule ya msingi ya bweni ya wasichana ya Kolanya, msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone umepata maana. Kiwango cha umasikini katika eneo hili kimekithiri, wasichana wakikosa sodo na kuathirika pakubwa. Hii leo wanafunzi hawa wamepata msaada wa sodo, wakuu wa shule wakisema suala hili linahitaji suluhu ya kudumu.
Tayari nimeona wasichana wamefurahi sana, wanaenda kupokea hizo sodo, na ninajua itawezesha hawa kukaa kwa shule na kupokea masomo yote, na pia najua matokeo yataboreka kuanzia sasa hivi.
Mwalimu mkuu Miriam Osia wakati huo huo akisikitika kuwa wasichana hao wako katika hatari kubwa, kwani wanalazimika kutembea nje ya shule asubuhi na mapema ili kutafuta maji mtoni. Wakati mwingine walimu wakilazimika kusitisha masomo ili kuwapa wanafunzi muda wa kutafuta maji.
Wasichana wanaenda, kuna pali inaitwa Atapar, about 500 meters from here, na wakati mwingine we have to suspend classes, waende kwanza watafute maji. Hata saa zingine wanakosa maji ya kuoga. There was a day nakumbuka watoto walikuja hawakuwa wameoga. I had to suspend lessons na kuambia go and look for water. Hatari, hatari kubwa, hatari kubwa.
Mpango wa sodo shuleni ukiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo ukitoa matumaini kwao.
Wale watoto ambao wana changamoto ya kukua comfortable darasani, during exams watakuwa very comfortable. Na vile nimeleta hivi si mara ya mwisho, tutakuwa tunaleta quarterly so that hiyo packets tatu tatu kila mtoto anapewa, by the time anamaliza tutakuwa tumeleta ingine.
Naye mwakilishi wa kike wa Kwale Fatuma Masito katika ziara yake Busia amesema kuwa kando na serikali kuu kuweka mgao wa kununua sodo ili kuwasaidia wasichana, inawalazimu kutafuta msaada zaidi kwa wafadhili ili kuona kuwa bidhaa hizo zinapatikana kwa wasiojiweza.
Sisi kama kina mama ndio swala hili linatugusa zaidi, na moja kwa moja Mheshimiwa Rais alisema hiyo sasa hiyo docket nitairudisha kwenu kama wakina mama muweze kuangalia wasichana wenu vile wanavyoendelea. Na kwa sasa hivi tumeanza, serikali imefanya procurement, tunazisubiri, lakini tunajizatiti sisi wenyewe kwa wenyewe, tunakaa chini, tunatafuta kutoka kwa wafadhili na pia tunaingia ndani kwa mifuko yetu kuweza kuhakikisha wasichana wetu wanaishi vizuri. Sisi pia ni wasichana, tumepitia maisha kama yale yale, tunaelewa kile kiatu wale wamevaa, sisi pia kinatufinya zaidi.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Na mtazamaji, alipoacha kazi yake kama afisa mkuu mtendaji